Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma waj'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammadan rasulullah arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu jalla fi ulahu fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim: ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii kwenye maagizo yake. Allah ametuagiza kama waumini katika aya nambari 102 na 103 za sura ya 3 kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatih, muogopeni Allah haki ya kumwogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msije mkafikwa na mauti ila ya kufikeni bado mko kwenye Uislamu. Wa'tasimu bihablillahi jamia, na enyi waumini shikamaneni nyote na dini ya Allah, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, na kumbukeni neema ya Allah juu yenu. Idh kuntum a'daa, pale mlipokuwa maadui, fa'alafa baina qulubikum, Allah kwa kupitia dini akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, ndo mkawa kwa neema ya Allah mko ndugu, kwenye imani mko ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, na kabla ya kuja katika dini mlikuwa mko kwenye ukingo wa shimo la moto. Fa anqadhakum minha, Allah amekuokoeni kuingia motoni kwa kupewa imani ya dini na mkahimizwa muwe wamoja kama ndugu. Allah amekuokoeni na kuingia motoni. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, kama hivi ndivyo ambavyo Allah anakubainishieni aya zake, La'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka. Ndugu zangu katika imani, katika aya hizi mbili kuna mafunzo mengi tunayapata. Kubwa ni kwamba binadamu kama binadamu, pamoja na kwamba ameumbwa na akili, hata kama atapata na ziada juu ya akili yake, ziada ya elimu na maarifa, bado hawezi kwa elimu yake na akili yake kujiongoza kwenye mafanikio. Kuna kitu maalum anatakiwa binadamu mu'min akitafute kwa bidii kubwa, hicho akiwa nacho ndicho kinachosiri ya mafanikio yake. Allah alishusha aya hizi Madina, wakati ambapo Waislamu walishaukubali Uislamu, lakini pamoja na kuwa wako kwenye Uislamu, yale mazoea au ada ya kimaumbile ilikuwa inawapelekea mambo mengine kufanya kwa mujibu wa mazoea. Sababu ya kushuka aya hizi, kuna tukio lilitokea. Walikuwa wamekaa katika kikao cha maongezi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa wamechanganyika kabila tofauti. Na kama tunavyofahamu historia ya Madina, kabla ya kuja Mtume, watu wake Madina walikuwa wametengenezewa uadui kwa mujibu wa kabila zao kuu zenye watu wengi. Walikuwa wana vita vya Ausi na Khazraji, ambayo ndiyo makabila yenye watu wengi pale Madina. Vita vibaya vya kutoana roho. Walikuwa wanaishi katika maisha ya uhasama, japokuwa wote ni Waarabu. Kabila zao tu ziliwatenganisha. Hawaamiliani katika biashara, hawaozeshani wake, ni maadui kwa maana ya maadui. Lakini baada ya kuja neema ya Uislamu na kuja kwa Mtume pale Madina, aliwakalisha kitako na akawaambia wasahau tofauti zao. Sasa kwa sababu ya imani ya dini, wao ni ndugu, yaliyopita wayafunike, wasiyakumbuke tena. Na walikubali hivyo, wakawa watu wa Madina pamoja na tofauti zao za zamani ni ndugu wanaoelewana, wako chini ya uongozi wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna siku katika mazoea ya kibinadamu, watu baada ya saa za kazi na wakashatekeleza wajibu wao wa faradhi za sala, wengine hukaa kwenye vijiwe vya maongezi. Kwa hiyo walikuwa wako katika barza ya maongezi, masahaba hawa wa Mtume wamechanganyika, kabila Ausi, Khazraji, Muhajirina na Ansari walikuwa pamoja. Akapita Myahudi kwenye kikao hiki, akaona watu wanaongea na wanacheka. Myahudi hakupenda kwa sababu tofauti zilizokuwepo za Waarabu mpaka wakapigana vita zilikuwa ni za kutengenezwa. Hawa Mayahudi walikuwa wanaishi pale Madina kama wakoloni. Wenyeji wa Madina ni Waarabu, ni wengi, lakini kama Waarabu wangekuwa wana akili ya kukaa wakapanga mambo yao kwa mujibu wa maslahi ya jamii yao, wangekuwa hawatawaliki. Kwa hiyo Mayahudi ndio waliowatengenezea fitna, wakawagawa kwa mujibu wa kabila zao na wakawa wanawagombanisha. Watu wanapokuwa katika hali isiyokuwa ya amani, hawafikirii isipokuwa salama ya nafsi zao na mali zao. Kwa hiyo wakachukua fursa hii Mayahudi ya kuwagombanisha wenyeji wa Madina, wakawapa nafasi ndogo ya kushughulikia njaa zao. Hatamu za Madina kiuchumi, kisiasa, kijeshi zikachukuliwa na Mayahudi, na ndio mnavyoona tabia zao mpaka leo walivyo. Sasa kuja kwa Mtume Madina, alifuta ule utaratibu uliotengenezwa na Mayahudi, na yeye ikawa ndo kiongozi pekee anayeheshimiwa na wengi, mpaka Mayahudi wakatia makubaliano na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mji ni wetu sote, tuishi kwa amani. Hata kama hamkutaka kusilimu, lakini iwe na tuna ule moyo wa uzalendo kuenzi mji wetu pamoja. Kwa hiyo Mtume aliwatilisha makubaliano na wakakubali Mayahudi. Kwa hiyo ndugu wa kikabila wakawa wamoja, Ausi na Khazraji. Ndugu wa kiimani Wakawa ni wamoja Waislamu. Halafu kuna huu ndugu wa kwamba hii ni nchi yetu pamoja, hata kama ina watu hawakuwa tayari kusilimu wakakubaliwa wawe hivyo, na kama hawa Mayahudi ambao hawakuwa tayari kusilimu wakabaki kama ni raia wa ile nchi na wana majukumu ya kuilinda na kuangalia usalama wake, usalama wa nchi na watu wake na mali zao. Lakini Mayahudi kwa sababu ni watu wanaopenda ule utukufu wao, ndo wanataka wawe juu, hawakuridhishwa na uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama pale Madina. Kwa hiyo kapita Yahudi mmoja katika hichi kikao kidogo tu cha watu wachache wanaongea, akakasirika kuwaona wale waliokuwa wamewagombanisha zamani, sasa hivi kaja Muhammad kawafanya wako ndugu, weshasahau tofauti zao, wanaongea na kucheka, wanapanga na wanakubaliana mipango yao lao moja. Yule Yahudi akasema, sasa sisi tunapata nini ikiwa hawa watu watakuwa katika hali hii ya kuelewana? Sisi ndo hapa Madina hatuna chetu. Kwa maana hiyo chuki yake ikampelekea Yahudi yule afanye tukio. Tukio alilolifanya Yahudi huyu, alimwita kijana mmoja wa Kiyahudi barobaro mmoja, baleghi inamsumbua, akamwita njoni kutume kazi. Akaitika wito kijana wa Kiyahudi, kamwita pembeni nje na ile barza ya watu wanaoongea wakacheka. Akaambia, nenda kwenye barza ile, mchomoe fulani, mtu mmoja katika kabila la Aus, umkumbushe tukio la mwaka fulani. Ni matukio ya kivita ambayo kila mmoja aliathirika kwa upande wake, maana vita ni kupata na kupatwa. Mara mnawafanyishia wengine, wanajipanga na wao wakilipiza wanakufanyishieni nyinyi. Kwa hivyo alimwambia yule Yahudi mtu mzima, yule kijana wa Kiyahudi, kawakumbushe Aus tukio la mwaka fulani, maana mwaka huo ndo wao walifanyiwa vibaya na Khazraji. Kwa hiyo akamwita mtu wa Aus akamkumbusha mabaya waliofanyiwa, kwa maana kama anawaambia, na kuoneni nyinyi kama hamko sawa, nyinyi waliokufanyieni Khazraji ndo wakukaa nao pale mkaongea mkacheka, mmesahau matukio ya mwaka fulani walivyokufanyieni. Maana vita havina heshima, vita vina madhara, vita watu hufanyishiana vituko vibaya. Kwa hiyo yule bwana kukumbushwa matukio ya huo mwaka, na bila shaka kachaguliwa yeye mkumbushe huyu, ni katika walioathirika na matukio ya mwaka huo, na walioleta taathira hiyo ni kabila nyenzao, mahasimu zao. Kwa hiyo Khazraji walikerwa na Ausi. Ausi kukumbushwa walichofanyiwa na Khazraji, roho ikatibuka kidogo, akakumbuka machungu yaliyopita kwenye huo mwaka husika. Huyu bwana alipoona keshamkoroga huyu moyo, akamwambia nenda zako. Akamwita na mwingine sasa wa kabila nyingine ya Khazraji, na yeye akamkumbusha matukio ya mwaka ambao na wao walipigika wakafanyiwa vitu vibaya. Na yeye baada ya kuchomekwa pampu, moyo ukabadilika. Yule kijana akaona akishakamilisha kazi aliyotumwa akaondoka, na huyu mzee akawa anaangalia matokeo kwa karibu. Hawa watu wawili waliochomolewa kwenye kundi la watu waliokuwa ndugu wanaongea wakacheka, waliporudi pale kwenye kikao, kila mmoja karudi kivingine, kishabadilika. Maongezi kwenye kikao kile yakaanza kuchafuka, watu wakaanza sasa kutupiana maneno mabaya ya matusi, mpaka matusi yakatibua nyoyo za waliopo kwenye kikao, wakawa wako tayari kuingiana maungoni wapigane. Mtu ambaye silaha yake kaiweka pembeni akawa anaagizia silaha, asilah, asilah, nipe silaha yangu, nipe silaha yangu. Ndo zikashushwa aya hizi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haraka wahi eneo fulani, watu wako sasa hivi wataingiana maungoni, wamwagane damu. Na hili suala wameshaonywa mara nyingi, lakini mtu fitina, mtu mwenye uzoefu wa kuwakorofisha, kuwagombanisha watu, anaweza akawafanya wanaopendana wachukiane mara moja, haswa kama sababu zipo za kuchukiana. Lakini kuna wengine hata kama hakuna sababu wanazitengeneza sababu wakaziuza kwenye nyoyo za watu, watu wakazitumia wakachukiana mara moja. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hizi kuanzia aya ya 100 mpaka 110 za sura hiyo ya 3.
Aya 100 inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, in tutiu fariqan min alladhina utul kitaba, kama mtakuwa mnawasikiliza hawa wengi wa watu wa kitabu, yarudukum baada imanikum kafirin, watakurejesheni baada ya imani yenu kwenye ukafiri. Nyie sasa hivi mna imani, mnaelekea peponi, mkiwasikiliza hawa watu wa kitabu watakutoeni kwenye imani, wakurejesheni kwenye ukafiri. Wa kaifa takfuruna, na itakuja kujaje mpaka mkufuru baada ya imani yenu? Wa antum tutla alaikum ayatullahi, hali ya kuwa nyinyi mnasomewa aya za Allah. Mtakufuru vipi na aya za Allah zipo mnasomewa? Wa fikum rasulu, alafu miongoni mwenu yupo mjumbe wa Allah. Vipi yuko kiongozi, mko chini ya uongozi wa mtume wa Allah, inakuwaje halafu mrudi kwenye ukafiri tena? Waman yatasim billahi, na mtu yeyote atakayeshikamana na mwongozo wa Allah, faqad hudiya ila sirati mustaqim, huyo ndiye aliyeongoka kwenye njia ya sawasawa. Walikuwa wanarejeshwa watu tayari, walikuwa wachafukiane, waingiane mwilini, wamwagane damu, lakini wakatulizwa kwa kushushwa hizi aya, wakaambiwa huku mnakokwenda sasa mnaharibikiwa. Ndio ikaja na hiyo aya ya 102, 103, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, enyi waumini mcheni Allah, yani ogopeni kurudi kwake akiwa kawakasirikia kiasi iwezekanavyo. Wala tamutunna ila wa antum muslimun, wala msije mkafikwa na mauti ila mauti yakikufikeni mko katika Uislamu. Kama wangefanya kitendo cha kupigana, ina maana imani yao wangekuwa wameipalikizo, wameitupa pembeni, wakafanya mambo ya ujinga. Na kama kingetokea cha kutokea wakafa pale, wasingekufa Waislamu. Ndio maana wakaambiwa hii imani yenu muitunze kwa hali na mali. Wakati wowote yakimfika mtu mauti yamkute akiwa yuko kwenye Uislamu. Usije ukafanya tukio mauti yakakufika kwenye tukio hilo ukawa umekufa nje ya Uislamu. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Halafu aya 103 ikatoa agizo na katazo pahala pamoja, shikamaneni na wala msifarakane. Wanaambiwa waumini, na waumini ndo sisi. Kuna amri na kuna katazo. Wakati kama lingetolewa moja tu lingetosha. Wangeambiwa wala tafarraku, wala msifarakane, inaeleweka kufarakana ndo kilichokatazwa, ni jambo baya lisifanyike. Au ingelikuja hii moja tu, shikamaneni, ingeleweka hii ni amri, tunaamrishwa tushikamane. Lakini Allah kwa kuonyesha msisitizo akatumia maneno yote mawili pamoja, shikamaneni na wala msifarakane. Kwa hiyo kushikamana ni wajibu na kufarakana ni dhambi, ithmu. Fanyeni la wajibu na epukeni kuja kufanya hili ambalo ni kosa. Wadhkuru, na kumbukeni enyi waumini, idh kuntum aadaa, nyinyi huko nyuma kabla ya kuja Uislamu mlikuwa mnaishi kama maadui. Huu uadui ilikuwa ni ujinga, haya yalikuwa yameshapitwa na wakati. Faallafa baina qulubikum, Allah kwa neema yake ndiye aliyeunganisha baina ya nyoyo zenu kwa kukuleteeni dini. Uislamu umewaunganisha. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa kuletewa dini leo nyinyi mmekuwa kwa neema ya Allah ni ndugu. Kwa hiyo uenzini, utunzeni udugu wenu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, na kule kwenye maisha yenu ya ujahilia kabla ya dini mlikuwa mnatembea au kuzunguka pembezoni mwa ukingo wa shimo la moto. Mnazunguka kwa sababu mko hai tu. Anayekufa wakati ule akifa anakwenda motoni, yani ndo anatumbukia umo shimoni. Unazunguka pembeni kwa sababu ya uhai, ukifa ndo unatumbukia. Kwa hiyo nyinyi katika maisha ya kabla ya Uislamu mlikuwa mnazunguka zunguka pembezoni mwa ukingo wa shimo la moto. Fa anqadhakum minha, Allah amekuokoeni na kutumbukia kwenye shimo hilo. Sasa nyinyi hapa mmeletewa dini, mkifa mnaenda zenu peponi. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, kama hivi ndivyo ambavyo Allah anakubainishieni aya zake, la'allakum tahtadun, mupate hidaya, muongokewe.
Kwa hiyo chukueni mwongozo huu muishi nao kwa kuufanyia kazi. Salama na mafanikio yenu ya duniani na akhera yamo katika dini. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn dhalika al-fawzu al-azim wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.